Ah, Dixon.
Maji, maji.
Ni aye kaka.
Tranquille, mon cher.
Noir noir.
Ah. Men in Black.
Tupige Masolo Podcast épisode On avance mbio mbio.
99. Centenaire iko tu hapa kesho.
Mama eh.
Centenaire.
100 ans de pouvoir. Mara mtu anaweza ichoka atanjo.
100 ans de pouvoir.
Kama mara nani Museveni Mara Museveni après 40 anaambia batu mukuye pardon munivote ya mwisho.
Kala pale njo. Ya mwisho.
Bakimuvote ya mwisho make wanampatia 45 ans de pouvoir. Yule type aliingia pale mu 86 bro. 86 aliona Kagame. Kagame wanasema sana alimuona alikiingia pouvoir. Donc mu West Africa yote c'est lui le doyen.
Mwenye anakawia.
Jo hata ba Kenya bale balikuwa bale mabakibaki bale basha dai dai wote basha mwacha.
Ye peke njo angali.
Yenye anabaki, yenye doyen.
So bon, mai tuseme ni mtu mwenye ana maîtriser sasa pays yake juu kama unakawia vile hakuna mtu mashaweza ku
Si una ushafa 40 ans kaka ta ope ushafa 30 ans. Simake ulisha instaurer bitu yenye binaanza tembea selon wewe sasa.
Mbona Mobutu alitokaka?
35. Tuongelea 40. Na periode ya Mobutu na sai biko différent.
Unaza?
Unajua nini? Ile periode ya Mobutu ilikuwa ka tout fraîche après indépendance. Ba mingi balikuwa na ile besoin ya révolution. Unaanza kusema mzee sasa alikuya.
Ndio.
Alikuwa ile ya ma révolution anga. Leo hii kusha kwanja ya ma intérêt privé na ma intérêt commun. Sho kisha sécuriser tu. Unake no mina satisfaire aba mwanaweza kuwa na besoin ya ma intérêt nini nini banabiacha. Mbele mtu moi je suis bon, je ne sais pas mais je suis sûr que Mobutu angetika collaborer na mzee ampiga success malare. Ah, mzee na angeingia mu pouvoir. Angekiaka peut-être anakuwa ba premier ministre selon moi.
Bwana ba Vieux Tshisekedi walikuwa tu pale tu banaongea kama sijue basi Vieux Tshisekedi walimpatia poste nani mtaa Mobutu.
Ça alikuwa hata nani wakati mmoja hivi.
Ndio.
Alikuwa ministre.
Ah bon? Unaona? Est-ce que des fois mimi na sema système éducatif yetu quand même il faut instaurer.
Kamuchoma mgongo. Ulisikia ile histoire ya nani?
Ona sa vile mie bo. Sijue kama ni kusahau mimi ninakomala nilisahau mimi walitufundishaka hayo. Est-ce que walitongeleshaka wale watu wote ma exploit walikuwa wanafaka, gizo walikuwa wanapiganisha.
Pana abapigia tena madetail.
À part Lumumba. Lumumba ndio tunaye kabisa, c'est quelqu'un qui s'était battu. Bengine hatujui histoire.
Pengine peut-être ba président utaya tu majina. Kama les 4 présidents, les 5 présidents de la RDC.
Voilà.
Mais biengine vyote unaona banavivicha.
Ndio nasema bro, bazungu abo au wanafundisha watoto abo. Sa vile ona sa vile shi tunaya ba Napoleon, ba Leopold II, tunaya ba nani. Uliza kule kwa bazungu kama kuma anayua tuseme hata mwami fulani. Hakuna mwanamjua.
Jamais. Jaja bamuyue nini? Alifanya nini? Hata ma histoire ya Afrique tunasikia wale bashaka Zulu banini.
Aha.
Ce sont des gens wenye watu wangepaswa kuwa na étudier bana yake, il y avait des puissants.
Wale ba unaona? Ndio.
Una kama nilikia soma histoire moja ya Kenya, biko na tribu moja hivi, il y a un type qui était très fort. Bro, na bana i témoigner qu'il aliexistaka. Ule type yenyewe alikuwa ka Luanda Magere ndio jina yake.
Okay.
Alikuwa très puissant mpaka alikuwa anaenda kuvita. Ye peke anacombattre nani équipe adverse yote. Mpaka alikuwa anageuka lijiwe. Bien.
Maana ule alikuwa vrai africain sasa.
Bro, alikuwa anapigana mpaka atageuke hivi, anageuka lulijiwe. Ndio atakia anasaga ba ennemi anabapita pita.
Alikuwa na ma protection spirituelle.
Hata baipige mashaya mami. Alikuwa très fort. Mais imaginez-vous nani malikia mmaliza?
Nani?
Mwanamke.
Samson.
Donc ni vile tu ma histoire ya Samson.
Samson mama yake. Wala ni historia ya Samson ile sio wakigeuza wakitia mzungu.
Vile tu. Sio? Historia yake naye mwanamke alikia bali muchezaka
Samson alikuwa black. Kuanzia leo Samson alikuwa black. Ndio.
na hakuna mata convaincre.
Hakuna mwatani convaincre wengine. Alikuwa black na alikuwa wa Kenya. Ndio.
Ulitakia somokia hata angalia kwa internet uandike Luanda Magere, L U A N D A, Luanda.
Ndaangalia kwa internet. Ndaangalia. Est-ce que unajua ke aseko ba touriste walifika mu église kama ilikuwa église catholique, mais ilikuwa église chrétienne Russie. Banikia kutana ma nani hii ma dessin ba Yesu mu ma livre bote ni ba noir.
Ndio ile historia ya nani kwa banwara mimi nasikiaka.
Aseme Yesu alikimbiliaka Mwafrika. Ile saa walikuwa wanaua babebe juu bampate naye bamutiwe. Ndio wako apenda nani kinani roi azaliwe. Alikimbia Mwafrika parce que kule ndio alipasha confondre na watu wanamfanana.
Iko sasa narudia mubatu yake sasa.
Pa sasa pa sa tiwe tiwe sasa hapa
Ile histoire inakuwa compliquée.
complicado chamba rango.
Mais moi ma histoire ya Afrique ndio il y avait de ces combattants qui sont nasema système éducationnel yetu ingine nangalakisa kuwa na former batu inawafundisha ambia no petu ilikuwa hivi au peut-être banaonaka ni
Mais kuko mutu mwenye niliongeaka naye akiniambia apparemment bashaanza onagiza kwanza ingia en profondeur ya kuétudier bien le culture ancestrale ya Afrique pour que sasa waanze zi transmettre, sasa wazitie mu système éducatif. Peut-être tuko naongelea hapa, mais déjà des gens qui travaillent dessus.
C'est bon
Na courage kwabo kabisa.
kani vile ya c'est bon, c'est bon jo il faut kuya pays yako bro,
Une fois tutarudia tena tunakuwa en tout cas très rattaché, reconnecté avec nos racines. Wow. Itakuwa merveilleux sana.
tunaweza fika mbali
Mbali sana. Wakanda.
forever. Na histoire ya nani ya unabatsa babakanja ile walijuaka role yabo juu ya imani unaona, yeah, ce sont des histoires batu kabisa wangepasha kuwa na prime.
Aha. Bakanja.
Mi niliwa bakanja juu ya miziki ya Fally nikiana inakuwa na film shangafata c'est le film.
Na mi vile Bakanja kamata kwanga kama nini?
Mais c'est l'un des nôtres, aliexiste, alikuwa kama ni Makinshasa.
Bakanja assisté kula mafimbo.
Histoire ya Simon Kimbangu, il a existé, alikuwa Mwafrika, alikuwa Mkongo.
Ule mwingine mwa hivi. Bakanja ndio walikuwa wanapiga wanapenda washanje jina yake tupia na katala. Ilikuwa jina ko Naasson jamais minjo Bakanja.
Fya, fimbo.
Sema jamais mtanitiwe. Tipa alikuwa kabisa. Respect à lui et que son âme repose éternellement en paix.
Bana bashakawa tanje batajireposer. Sasa bale balikufa ma 1910, ma deuxième guerre mondiale au première guerre mondiale.
Kujireposer tu hein. Notion ya temps mu monde physique na monde spirituel iko très différent. Si tunaona kieni zamani, kumbe iko na iko sali alizimika tu hapa juzi.
Nasikia c'est kama 100 ans, kama combien de kama ina nini 100 ans. Ina nene ya Ulaya.
Sina njo vile
Ase Ulaya.
miguu yake kosani Bulaya we.
Ina nene ya mbinguni.
Sinjo siaka se Yesu alisemaka atarudiaka, shi tunonaki ashakawia mekule fopa washapiga tu maini semaine.
Kweli. Bangala hata namuona se kweli watu kacha kumbuka.
Tulikuwa moto kule.
Ndio bangala hata naongelea historia ile sasa unakiaka watu wanakuzunguruka.
Se hapa mois prochain niko replier tena kule, mimi narudia santake Simba. Take moto siko tena.
Ule mo bataonea.
Ni hapa mois prochain shi tusiona ma éternité na ma éternité na ma éternité. Mais banasemaka seme se Yesu kisa atakuyaka, il faut kuwa préparé. Juu atakia sa mwizi. Sa mtu atakia wala mtu atakia kwako par surprise au mwizi atakia ingia kwako seme mimi na mwizi atakia leo, acha nianze vicha ama vitu iko na pale. Atakiaka tu sa mwizi kama lalaka mwizi anakia na beba mabora. Alors il faut toujours se préparer, ukuwe uko quand même digne na donc digne na ku vivre, donc kukuwa recueilli dans le royaume du ciel.
Mbele tukawasikia se vile vya
Alors
sisi atakia sa mwezi tukwa success atachomokea tu maneno hivi. Boom kwa mwenye.
pa
Na usikia historia sasa mtakuwa mnalala nini? Partenaire wako anaweza enda ona baki.
mais ase mtu ayuwake, mais anasema si sasa si siku mtu atakufa naye ayuwake, mais wengine anasema si siku mtu atakufa anapressentir. Alors batu inconsciemment, mais njo koko tiko différent pale.
Una pressentiraka inconsciemment.
Batu mingi anasema no, maana kile anasema itakia saa mwizi ni ile ni kukufa, maana pale deja vyako vinishia pale nini. Mais avec réflexion nyingine mimi napata saa hii, yasemaka hautajua, donc hautapressentir kitu, donc hautakuwa préparé nini, utakuwa kwa mavitu yako kule, kwa maerere yako pa nasikia tu ngunga bro, siku nishasikia ngunga, sema Mungu leo sasa bana, Mungu anarudia naona wewe niko
Itakuwa ya kushtukia. Kashtuka. Na ukwambia danger.
Ni hapana sana. Usianze waza ki niko na zini. Ah, sikuwa na zini.
Unajua unakimbilia kwa ile tu.
Nilikuwa junjo kila mtu atawaza. Hey, il faut toucher ile mapoint yenye. On se connaît, on est les jeunes.
Ah, ah, ah.
Haikuwa nafaa ile, mais quand même
Ah, ah, kitu ulikuwa fa kiko similaire
ni fatu acte moi hivi yenye. Una bon, acha niseme. Ni kwa possibilité ya kusaidia mtu, mais nikipitaka sikumsaidiaka bila kupenda.
na bila kupenda wewe ndio sema sitampatie
Donc na mimi najua begi fale nimsaidia, sema sitamsaidia tu. Bro, kali kuwaka camion ilipigaka ile. Siwe bro, nisikia tu, siwe njo idea ya kwanza ilifika mkichwa wangu pasa parapanda hii na mimi nakatala saidia mtu.
parapanda.
Depuis pale asisaidia. Est-ce que unaona una mina yake anasema se oh kiseko watu wameona musaidia mbarabara na kufungia milango maetwale manini.
C'est que je sais batu mingi bashaongelea na wakiongelea habiko baduru. C'est que c'est vrai ile vitu nakuwa kwa hata wenye leo banaogopa kuéchanger franga hivi. Unaweza mpitia mimi moi j'avais vu de quoi.
Hapana kwa ile ya kuéchanger franga kupatia par exemple asema huu mtu muremettre hii. Oh, yana kuchunga muremettre pour akamate. Ah ah, mimi nasema mukadre yenye mubarabara unasaidia mtu. Unacroire kuile wanasema ukimsaidia ile kumsaidia yeye anakufanyia vitu mbaya. Parce que moi de ma part je pense bon, nasemaka avec protection ya Mungu, we tu l'as fait dans le bon.
Bon, na mi
Alors ile combat yenye iko invisible yenye wao ulifanya mwakte ya mzuri gizi Yesu alirecommande, alors il va te protéger aussi.
wewe ndio kwa nitasemea hapa.
Donc ila iko vita yako.
Lakini hizi luma unafaa kitu ya bien kisha
Ndio maana si ndio nasema bro, inapasha kuluma sana.
ulifaa tu kitu ya bien kisha tena sasa aseo bila kugeukia.
Ya bien uone tu.
Mtuambie na nyinyi pale mnaona hewa.
Nini faut kucroire kwa ile yenye haiko, hakuna, haiko kila combat njo shi tunajipigania kama vitu ya mingi hatukwake ukurame, Mungu ndio anatupigania.
Oui.
Alors si tu veux faire le bien, fais le bien.
Bingine
Na ukose tu ile prière tu yako ya usikuwe vulnérable tena spirituellement na we fais le bien.
ile kabisa yenye biengine tunaviachia Mungu. Na ndio ya maana ile.
Ndio.
Ya, tunamaliza yetu ya leo. Episode yetu yenye itafata tutaingia mu centenaire.
Asante.
Tukutanane kwa ile itafata tucommente, tujiabonner na tukiwa mingi sana.
Pop champagne. Amen.
Tukue hapa. Tukutanane la prochaine iko vile one.
Ndio vile man. Ciao.
Ciao.